Watu maalum ambao baadhi, sio wote, wanatumia muda vibaya, na muda wao wanaotumia, wanatumia muda wao kufikiria yasiyofaa. Wanakaa vikao vyao, wanaanza kufikiria yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wanaunda kakikundi kao, wanakuwa kwenye kakikundi watu watano, wakikaa mara pale, sitora zao wanafikiria yasiyofaa, wanafikiria yasiyofaa. Nimekuja tena kwa upako mpya kukwambia habari njema. Kama utaweza kuikubali, iko saa inakuja. Biblia inasema ya kwamba mitume na manabii wataongea, lakini watakapoongea, wakisikiliza, wasiposikiliza, watakiona cha mtema nkwi, watakiona cha mtema kuni. Nataka niongee nawe tena Mtanzania, na kama utakuwa tayari kusikia, wako watu watakaosikia, sio wewe. Wako watu Mungu na tunakoelekea, tunaelekea katika mwaka mpya. Nenda ukawaambia watu wangu ambao tayari wamekwisha wekwa kwenye foreni. Wako watu wameshawekwa kwenye foreni, wataalamu wamekwisha panga ya kwamba wewe tutakula sikukuu, ya kwamba wewe tutakula mwaka mpya, ya kwamba wewe mtoto tutakushughulikia. Sasa neema ya Bwana imetokea, hakuna mtu kuliwa tena, hakuna mtu kuliwa tena, hakuna mtu kuliwa tena. Inua mikono yako juu, punga mikono yako kwa Yesu. Kumbuka ujumbe unasema usitumie muda mwingi kufikiria yasiyofaa. Tumia muda mwingi sana kufikiria parapanda ikilia nawezaje nikaingia mbinguni. Haleluya! Pangi yani, tafutie Biblia uone Mungu aliyeyafikiria. Mwanzo 1:3. Tafutie Biblia. Mungu alikaa akawaza. Mungu alikaa akawaza, aliwaza mazuri, aliwaza mema. Kitabu cha Mwanzo 1:3, Biblia inasemaje? Neno la Mungu linasema Mungu akawaza akasema, akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Mstari wa 4, hapana. Mungu alikaa akawaza, akasema hivi, ikawe nuru. Aliwaza mambo mema, akashuntama yawaza hati kyonka kiyakuja yumwanga hati akaja yakashana, akawaza birungi, akashana kikaikujwa hakika ntushemererwa. Amina. Akashana kikaikujwa ntushemererwa. Mungu akawaza mazuri, akawaza yaliyo mema. Sasa hivi maharage yakiota vizuri, yakakuwa vizuri, yakakauka, baada ya kukauka, sasa utakuwa unahitaji kajua. Kajua kakikosa lazima utachukia, lakini kajua kakitokea lazima utafurahi. Kwa hiyo tunaona jua, Mungu aliwaza jambo jema. Mungu aliwaza jambo jema. Mungu aliwaza jambo jema, hakuwaza maovu, hakuwaza mabaya. Lakini Biblia inasemaje? Ukiendelea, Biblia inasema ya kwamba akakaa tena akawaza, akaanza kuwaza, akasemaje? Hii nuru sasa tuweke na giza. Haleluya! Akawaza na usiku uwepo, ili tulale, ili tutulie. Chonkari wabatakunyama kaburangane, kaburangana bataikunyama, kaburangana bataikunyama. Sema amina kubwa. Ekiro aliwo bataikunyama, ekiro aliwo bakugendera iguru nk'endege. Sema amina kubwa. Katonda agamba ati ekiro kibeho, ila abantu banagire, ila abantu baije. Ruhanga akafikiria ebintu birungi. Bwana akafikiria yaliyo mema, akasemaje? Nataka kamwanga kawepo, jambo jema, alafu nataka na usiku giza iwepo, watu walale. Sema amina. Mungu akawaza mema, lakini muulize mwenzako, unawaza yapi wewe? Hata yaliye nawaza ekiro kikuru kya jagoba yarebire embuzi ya nanka ati kiro kikuru nitware eki, eki niyo nanywa akabia, eki niyo nanywa akakonyagi, eki niyo nanywa akazuga, eki niyo nareesamo akasigara. Sema amina. Hati nibyo ariyo nawaza. Haleluya. Lakini haitoshi, Biblia inasema Mungu akakaa akawaza, kuwakalia watu vikao. Bwana Yesu asifiwe. Tunafikiria kuwakalia watu vikao, hatufikirii tutakwenda lini mbinguni, hatufikirii tutakwendaje mbinguni.
Kaa kikao, tunafikiria kusengenya watu, tunafikiria kukalia watu vikao. Nataka nikwambie, unaowakalia na wewe wako waliokukalia. Makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Usitumie muda kwa ajili ya kukalia watu vikao. Usitumie muda mwingi sana kufikiria yaliyo mabaya yasiyofaa.